Mtwara kuche, kuchele yeye, Mtwara kuche.
Mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu sana katika kipindi cha Morning Kuchele. Kama ilivyo kawaida, tunapata fursa ya kuzungumza mambo mbalimbali na wageni wetu hapa studio, na leo hii tuna wageni kutoka Manispaa ya Mtwara Mikindani wakiongozwa na afisa habari Bi Jamad Abdallah. Mimi ni Jerry Michael, karibu sana katika mazungumzo haya. Mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu katika kipindi hiki cha Morning Kuchele. Kama ilivyo kawaida, tunazungumza masuala mbalimbali, na leo hii studioni nipo na wageni kutoka manispaa ya Mtwara Mikindani, wakiongozwa pia hapa na Bi Jamad Abdallah ambaye ni afisa habari wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Leo hii tunazungumza kuhusiana na sensa. Tunaelekea katika sensa. Nini maandalizi ya sensa ambayo itafanyika tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2022? Na moja kwa moja kwa kuanza, karibu sana Bi Jamad Abdallah hapa studioni.
Asante.
Lakini pia tunaye ndugu mwingine hapa, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Naam. Moja kwa moja tuanze kuzungumza, lakini tuanzie kwako Bi Jamadi Abdalla kwamba leo hii mpo na umefika pia hapa na mgeni. Tuambie nini kile ambacho mmekuja nacho kikubwa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Leo hii nimeambatana na mratibu wa sensa manispaa ya Mtwara Mikindani ambaye atajitambulisha hapo baadaye. Lengo kubwa la kuja hapa kama ambavyo umetangulia kusema na kama ambavyo tunafahamu kwamba nchi yetu mwaka huu tunaliendea zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo linatarajia kufanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu wa 2022. Kwa lengo la kuja sisi hapa ni kuja kutoa hamasa kwa wananchi ili waweze kujitokeza, waweze kuhesabiwa, ili sasa nchi yetu iweze kupanga maendeleo kwa wananchi wake. Kwa ndo dhumuni kubwa la kuja hapa kwenye studio hii ya Mtwara Online TV ni kwa ajili ya kutoa hamasa, kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kujua sensa umuhimu wake ni nini, inafanyika lini, kwa watu gani, nani inamuhusu na kwa vitu vipi.
Okay.
Ndio.
Naam, sasa moja kwa moja tuanze kuzungumza kama ulivyosema utajitambulisha, lakini ningependa pia sana tukufahamu ndugu, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kahungo, ni mchumi kutoka ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani, lakini pia ni mratibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Na kama ambao tumekwisha kufahamu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko kwenye maandalizi ya kufanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 na inafanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura ya 351 kifungu kidogo cha 6 kidogo cha pili a. Na sensa ya mwaka 2022 ni sensa ya sita katika nchi tangu kuasisiwa kwa muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Sensa ya kwanza imefanyika mwaka 1967, sensa ya pili imefanyika mwaka 1978, sensa ya tatu imefanyika mwaka 1988, lakini pia sensa ya nne imefanyika mwaka 2002. Sensa ya mwisho tulifanya mwaka 2012 ambayo ni sensa ya tano, na mwaka huu 2022 mwezi Agasti tarehe 23 tunatarajia kufanya sensa ya sita katika nchi yetu. Na kwa kweli sensa ya watu na makazi inafanyika katika nchi zote ulimwenguni kwa kufuata kanuni na mapendekezo ya Umoja wa Mataifa, yani the United Nations Principles and Recommendation for Population and Housing Census. Lakini pia sensa hii inafanyika ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-25 na utekelezaji wa mpango mkakati wa Umoja wa Mataifa wa kufanya sensa kuanzia mwaka 2020 mpaka 24, kwa maana the United Nations Round of Population and Housing Census. Lakini pia ni utekelezaji wa mpango wa tatu wa taifa wa miaka mitano wa maendeleo wa miaka mitano wa mwaka 2020-21 Hadi 2025-26. Lakini pia ni utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, lakini pia Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050. Lakini pia ni utekelezaji wa mpango wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo endelevu, yani ile Sustainable Development Goals, tuna yale malengo 17 ya kidunia. Lakini pia ni utekelezaji wa mpango wa Afrika tunayoitaka wa mwaka 2063. Asante ndugu mtangazaji.
Asante sana kwa utangulizi huo, tumefahamu nini maana ya sensa, lakini pia tunaelekea kwenye sensa ya ngapi hapa. Na sasa moja kwa moja tuangalie maandalizi kuelekea sensa. Kwanza tuanzie kipindi hiki cha kabla ya sensa. Mmejipangaje kama manispaa kuhakikisha kwamba nini kinatakiwa kifanyike ama ni maandalizi yapi yanafanyika kabla ya kipindi cha sensa?
Ndugu mtangazaji, nashukuru. Sensa ya watu na makazi kwanza ni utaratibu wa kukusanya taarifa mbalimbali za kijamii, za kidemografia kwa ajili ya kufahamu idadi ya watu, kuchakata hayo masuala yote, kuchambua na kutoa taarifa na kuzisambaza katika jamii na wadau wa maendeleo ili waweze kuzitumia katika kupanga sera na mipango ya maendeleo ya taifa. Na ni kweli maandalizi ya sensa yanaendelea kufanyika, na kama tumekwisha muona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameendelea kutoa hamasa kubwa kwa wananchi kujitokeza kwa wingi, lakini pia kutoa maelekezo ya awali ya jinsi sensa hii inavyotakiwa kwenda. Na haya maandalizi tumeyagawa katika maeneo matatu. Tuna maandalizi ambayo ni kipindi kabla ya kuanza kuhesabu watu, lakini pia kuna maandalizi ambayo ni kipindi cha kuhesabu watu na maandalizi baada ya kuhesabu watu. Na katika maandalizi kabla ya kuhesabu watu kuna shughuli ambazo inatakiwa tuziangalie na ambazo zinatakiwa zifanyike. Kwanza ni kuandaa mpango kazi wa hiyo shughuli nzima ya sensa, na kama tunavyofahamu kwamba sensa iko chini ya usimamizi wa NBS pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia kuandaa bajeti ya zoezi zima kuanzia haya maandalizi yote mpaka hatua za mwisho, lakini pia kuweka muundo wa kiutawala. Na ndio maana tuna kamati kuanzia ngazi ya kitongoji mpaka ngazi ya taifa ambayo iko chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim. Lakini pia kutenga maeneo ya kijiografia, na haya maeneo tayari tumeshayatenga, lakini pia kuandaa na kuchapisha nyenzo mbalimbali ikiwepo yale maswali, yanachapishwa maswali, vitabu vile vya uhamasishaji na nyaraka mbalimbali ambazo zinahitajika. Lakini kufanya uelimishaji na uhamasishaji wa umma kuweza kufahamu madhumuni ya sensa na malengo ya sensa katika nchi yetu, lakini pia ununuzi wa vifaa vinavyohitajika na kufanya sensa ya majaribio. Na sensa ya majaribio kwa mkoa huu wa Mtwara tulifanya kule Tandahimba na kwa kujaribisha vile vifaa ambavyo inatakiwa tuvitumie. Na tukumbuke kwamba sensa ya mwaka huu ni tofauti na sensa nyingine ambazo tulishawahi kufanya nchini, na sio nchini tu, kwa bara zima la Afrika. Ndio mara ya kwanza tunafanya sensa kwa kutumia mfumo wa TEHAMA, kwa maana tunatumia vishikwambi, ambapo watu wengi wamezoea kuita tablets. Kwa haya ndio maandalizi ya mwanzo ambayo kwa kweli yameshafanyika, na kwa kweli mpaka sasa maandalizi ambayo serikali wameshafanya yako 80%.
Okay.
Na kuna haya sasa maandalizi kipindi cha kuhesabu watu, na shughuli kubwa hapa ambayo inatakiwa tuifanye ni kutoa mafunzo. Kwanza ni kutoa mafunzo kwa karani na wasimamizi wa sensa, na utaratibu wa kuwapata haya, serikali ilishatoa maelekezo na watu wameshaomba, na sisi hapa manispaa Mtwara Mikindani watu ambao wameomba ni karibia 3,200 walishaomba tayari. Kwa hiyo tuko kwenye michakato, tunasubiria maelekezo ya serikali. Nadhani kuanzia Juni tarehe 2 maelekezo haya yatakuja jinsi ya kuwafanyia usaili hawa watu ambao inatakiwa wasimamie hili zoezi. Lakini pia kuhesabu watu kwa siku ambazo zimepangwa, na kwa karani mmoja Kwa maandalizi ambayo yamefanyika ni kwamba atahesabu nyumba 50, lakini pia kufanya uhamasishaji, kukagua na kutuma taarifa zinazokusanywa kwenda makao makuu.
Na mtazamaji, tunaendelea kupata elimu kuhusiana na sensa, lakini tupate mapumziko mafupi, tutarejea.
Wakumbushe tarehe 23 Agosti mwaka huu kutakuwa na zoezi la kuhesabiana, zoezi la sensa. Niwakumbushe kila mmoja wetu ajitokeze.
Tumerejea tena mtazamaji, kuendelea na mazungumzo yetu hapa studio. Tunaendelea kupata mambo mbalimbali kutoka kwa mratibu wa masuala haya ya sensa ama kuelekea pia sensa kutoka manispaa ya Mtwara Mikindani. Ameeleza masuala mbalimbali. Nirudi kwako mratibu Bwana Hassan.
Na
Tuangalie sasa kuhusiana na umuhimu wa sensa hii ya mwaka 2022 ni upi?
asante ndugu mtangazaji kwa swali ambalo ni zuri, lakini ambalo linatoa mwelekeo ni kwa jinsi gani sensa hii inalisaidia taifa na sio taifa tu peke yake, hata na jumuiya za kimataifa. Sensa ya mwaka huu kwanza tumeshasema kwamba ni sensa ya tofauti kabisa kuliko sensa zote ambazo tumeshawahi kufanya nchini, lakini sio nchini tu, hata kwa bara zima la Afrika.
Ndio.
Ni mara ya kwanza tunatumia vishikwambi kwa maana tablets. Na kwa nini tunatumia tablets? Tunatumia hizi tablets kwa sababu sensa za nyuma tulikuwa tunatumia makaratasi. Hasa makaratasi haya yanaweza yakachanika, umeshanielewa, yakaharibika, lakini pia kuyasafirisha hapa, kuyapeleka mpaka makao makuu ya NBS kwa ajili ya kuchakata na wafike kule waanze kuingiza kwenye kompyuta, inachukua muda mrefu sana. Lakini sasa kwa mfumo huu ni kwamba zile taarifa zinapokusanywa siku hiyo jioni, kutoka kwa mratibu, kutoka kwa karani wa sensa, kuna mtu tunaita msimamizi msaidizi wa maudhui ambaye anamsimamia karani, yeye moja kwa moja anaituma NBS. Kwa hiyo kama kuna makosa ambayo yamefanyika au kuna kitu ambacho kimesahaulika, wale wa NBS wanaona haraka na kuweza kutoa taarifa ya kusahihisha hilo jambo.
Okay.
Kwa hili ni swala kubwa sana. Lakini pia jambo la pili ni sensa ambayo inakusanya taarifa nyingi sana kwa wakati mmoja, kitu ambacho hakijawahi kufanyika miaka yote, na ndio maana tuna madodoso aina 5 ambayo yatakuwepo katika sensa ya mwaka huu. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa jinsi gani hizi takwimu ambazo zitapatikana zitaweza kutumika katika kupanga mipango ya maendeleo, lakini si hivyo tu, itasaidia katika kufanya tathmini ya jinsi gani serikali imefanikiwa katika mipango yake ya maendeleo.
Mwananchi anaweza kuona tu kwamba ni jambo dogo tu ili la kuhesabiwa na pengine akaona hakuna umuhimu wowote wa yeye kuhesabiwa. Je, kuna madhara yoyote endapo watu hawatahesabiwa?
Asante ndugu mtangazaji kwa jambo hili ambalo umeuliza. Madhara ya kutohesabiwa ni makubwa. Mipango yote ya nchi hii inapangwa kulingana na takwimu za watu. Bila takwimu huwezi kupanga mipango yote ya maendeleo. Mfano, ukiangalia kwenye sensa matokeo ya sensa ya watu ya mwaka 2012, Halmashauri ya Manispaa ya Mtwara Mikindani inaonyesha kwamba ina watu 108,299. Lakini ukiangalia kitabu cha uchaguzi cha mwaka cha wapiga kura cha mwaka 2015 inaonyesha kwamba Mtwara ina watu 100,000 karibia na 38, yani wapiga kura 100,038. Kwa hiyo maana yake kama hawa tu ambao ni wanahesabiwa kuanzia siku moja mpaka miaka hiyo ambayo mtu anayo, kwa maana ya watu wote tuna 108,000. Lakini uchaguzi wapiga kura ambao ni kuanzia miaka 18 kwenda juu tunaambiwa tuna 136,000. Maana yake takwimu za mwaka 2012 jamii haikuhamasika kuhesabiwa, na madhara yake ambayo yamejitokeza mojawapo ni kwamba miradi ya maendeleo imeshindwa kuwa halisi katika manispaa yetu, kwa sababu unapanga mipango kwa idadi ya watu ambao ilitakiwa wawe ambao ni halisi. Kwa mfano, unakuta labda kwa mwaka huu mnasema kwamba okay, Madarasa ambayo yanatakiwa anze darasa la kwanza, natakiwa tujenge madarasa 10. Mnakuja wanafunzi ambao wanakuja kuanza darasa la kwanza, inahitajika mjenge madarasa zaidi ya 25. Umeshanielewa? Lakini kosa hili limefanyika kwa sababu takwimu hazikuchukuliwa, yaani watu hawakujitokeza kwenda kuhesabiwa. Lakini pia jambo la
Labda hapo hapo kabla hujasonga mbele, umesema watu hawakujitokeza, na tunaona zoezi la sensa ni watu wanaenda kwenye kaya, sio watu wanatoka kwenye kaya wanaenda kuhesabiwa sehemu fulani. Hapo inakuwaje? Ama wakati mwingine watu wanashindwa kufikiwa?
Watu wote walifikiwa. Changamoto ni kwamba watu walikataa kuhesabiwa, na sababu ni moja tu kwamba palikuwa serikali iliweka swali la kufahamu dini ya yule ambaye anahesabiwa. Kwa wakati huo labda serikali ilikuwa ina malengo tu labda mazuri, lakini mwitikio wa jamii ukawa uko tofauti. Kwa hiyo watu wakawa reluctant kufanyaje, yaani wakaigomea serikali kufanyaje, kuhesabiwa. Lakini madhara yamekuwa ni makubwa. Kwa mfano, fedha za mfuko wa jimbo zinapatikana pia kutokana na idadi ya watu waliopo katika jimbo husika. Na sisi manispaa Mtwara Mikindani tuna jimbo moja. Hivyo hivyo hata madawa, zile dawa ambazo zinaitwa na MSD zile katika vituo vyetu vya afya, hospitali zetu, zinaitwa pia kulingana na idadi ya watu. Kwa hiyo ina maana unapoacha kuhesabiwa ni kwamba umejinyima fursa ya kupata maendeleo. Kwa hiyo tunawasihi sana wananchi wa Mtwara, wa manispaa Mtwara Mikindani, wananchi wa mkoa wa Mtwara na Watanzania kwa ujumla kuhakikisha kwamba wote wanahesabiwa na wanahesabiwa mara moja, ili tuweze kupata takwimu sahihi ambazo zitatusaidia katika kupanga mipango ya maendeleo. Vinginevyo tutakuwa tunatekeleza maendeleo ambayo sio halisi. Na tukumbuke hizi takwimu haziishii hapo tu. Takwimu hizi zinatumika pia na wadau wetu wa maendeleo wa nje katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha ustawi wa maisha ya Watanzania.
Sawa sawa. Sawa, nikushukuru na tuje tumalizie tu hapa kwa afisa habari wa manispaa hii ya Mtwara Mikindani, Bi Jamadi. Nafikiri kazi kubwa sasa kwenu ni uhamasishaji, na hapa kwenye uhamasishaji mmejipanga vipi kwamba kila mtu ajue kwamba asipohesabiwa pia kuna madhara kama haya tuliyoambiwa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Manispaa Mtwara Mikindani tumejipanga kufanya hamasa kubwa kwa wananchi wetu ili siku hiyo waweze kujitokeza na kuhesabiwa. Na kama ambavyo umeona tumekuja hapa, hii pia ni hamasa ambayo tunaifanya, lakini pia tuna vipindi mbalimbali kwenye redio, tutakuwa tunaenda kuzungumza, tuna mikutano, tutakuwa na mikutano ya kuzungumza na wananchi, tutawafuata huko huko kwenye maeneo yao kwa ajili ya kuzungumza nao. Lakini pia tutaandaa majarida mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu ya sensa. Lakini pia tutapita tunazunguka kwenye maeneo ya ibada kwa ajili ya kuongea na viongozi wenzetu wa dini pamoja na wenyewe tusaidie pia kuzungumza na waumini kuhakikisha kwamba elimu ya sensa inafika kwa wananchi, lakini pia wananchi wanajitokeza kuhesabiwa. Unajua hata kwenye familia yani mzazi mwenye, yani mkuu wa kaya asipofahamu idadi, yani asipofahamu idadi ya watoto wake hawezi kujua kwamba anatakiwa kwa bajeti yake kwa mwezi anunue chakula kiasi gani, hataweza kupanga mipango mingine ya kifamilia. Huo ndio umuhimu wa sensa, kwamba serikali inataka kujua ina wananchi wangapi ili iweze kupanga mipango ya maendeleo. Kwa hiyo tukijitokeza kuhesabiwa, maana yake serikali sasa itapata muda kujua kwamba okay, Mtwara Mikindani tunatakiwa kuwa na zahanati fulani, tunatakiwa kuwa na vituo vya afya fulani, shule za sekondari ngapi, shule za msingi ngapi, na vitu vingine vingi. Kwa hiyo mimi nichukue pia nafasi hii niungane na mratibu tuwahamasishe wananchi wa manispaa Mtwara Mikindani na Watanzania wote kwamba hiyo siku ya tarehe 23 ni muhimu tukajitokeza tukatoa taarifa sahihi kwa serikali.
Sawa sawa. Asante sana. Mimi niwashukuru sana kwa kuwepo hapa studio, lakini pia na wakati mwingine bila shaka tutaendelea pia kuzungumza masuala haya kuelekea katika sensa, Ama katika kuelekea siku hiyo ya tarehe 23 ya mwezi wa 8. Karibuni sana.
Asante.
Na mtazamaji, mpaka hapo sisi hatuna la ziada. Tumezungumza masuala mbalimbali na bila shaka umeelimika kuhusiana na hili la sensa. Tunaelekea katika sensa nyingine, sensa ya sita kwa Tanzania pale tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Sina la ziada hadi wakati mwingine. Naitwa Jerry Michael, nikutakie wakati mwema.